Lakini tumepata wababa wengi na dada na kaka na kuendelea. Listi ya baraka ni ndefu zaidi. Kwa hiyo usiyumbishwe kwa ajili ya udhia. Upo. Hata kama kuna baraka ya afya njema, afya njema katika mwili, na mimi naamini kabisa, nawaombea wagonjwa. Sasa mimi nimeugua. Nani hapa hajaugua? Hujaugua? Hujaugua hata mara moja? Tumeugua. Yaani miaka kwangu mimi, miaka mingi iliyopita mimi niliugua vibaya sana, karibu na kifo. Karibu na kifo. Yaani ningependa kwenda mbinguni, ungeniona leo hapa. Huo ndio kweli. Yaani ningependa kuondoka, ilikuwa rahisi kuondoka. Nilikuwa hoi. Nilihubiri Marekani. Imebaki siku 3 kabla kurudi Tanzania. Nalazwa, nifupishe, nikawa hoi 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 hoi. Ikawa mbaya mno. Na unaweza kuuliza kwa nini, kwa nini, kwa nini? Sijui. Na wengine wanasema, oh, umekosea. Sijakosea. Oh, umetenda dhambi. Sijatenda dhambi. Oh, yani wanaweza kusema maneno mengi. Mimi sijui kwa nini nimeugua. Sijui, isipokuwa najua wakati niliugua Mungu alikuwepo. Mungu alikuwepo. Na wengine wangeugua kama na mimi na umri kama na mimi ambaye hawakuwa na Mungu, wangezikwa moja kwa moja kabisa. Na ukweli ndio huu, katika kuugua kwangu bado mimi sikupenda hata kidogo, wala sipendi kurudia, lakini nikaona miujiza mingi ya Mungu na baraka nyingi ya Mungu na gharama kulazwa kule Marekani kwa muda mrefu katika hospitali, Bwana, unahitaji mamilioni ya shilingi, mamilioni. Hakuna kitu cha bure. Lakini nilipoondoka kila kitu kimeshalipwa na tena nina pesa mfukoni. Baraka, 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 baraka. Udhia upo, usiyumbishwe na kujaribiwa. Simama imara kwa msingi ya neno la Mungu. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Tujaribu tena. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unashangaa baba? Sio na watanani, sio kwamba nafanya kwa sababu na utani nao. Na nukuu Zaburi 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sio utani. Tena naupenda hii kwaya. Masikioni yangu inasikika vizuri sana kabisa. Labda haisikiki vizuri kwa wengine, kwa hawamaanishi. Hilo ndio tamko wa neno la Mungu ya baraka. Tujaribu mara nyingine. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ni neno la Mungu. Ikiwa Bwana ndiye mchungaji wako, hutapungukiwa na kitu. Sasa wengine wanashangaa, lakini ninapungukiwa, kuna udhia. Lakini ukiendelea kusoma hapo, inasema katika mstari hapo hapo, sio wa 4 wa 5, ndapo nikipita katika bonde wa nini? Kwanza, ndapo nikipita, shika hilo, utapita. Udhia ukija, kuna bonde, uwe na ujasiri, umebarikiwa, utapita. Hutabaki katika bonde, utapita tu. Sababu gani utapita? Yesu ameshatangulia, unafuata nyayo zake. Amepita katika bonde yenyewe ya kifo, Lakini kwetu hapo inasema ndapo nikipita katika bonde la uvuli wa mauti. Sio mauti, uvuli, kivuli, uvuli, kivuli. Eh? Yani hapo hey, hapo kuna naona mimi hapa hapo, ngoja nipate mwanga zaidi, nitakuwa mrefu zaidi mpaka kule. Ni kivuli, si ndio? Ni mimi mwenyewe. Jaribu kanyaga hapa. Paulo Mitanga, kanyaga kivuli changu hapo hapo. Unaona hapa niko hapa hapa hapa. Ruka, ruka. Endelea. Kanyaga. Kwa nguvu wewe. Kanyaga. Umeshindwa wewe. Umeshindwa. Sisikii, hamna maumivu, hamna chochote, nacheka tu. Mauti, mavuli, mamvuli wa mauti. Sio mauti yenyewe. Nimebarikiwa. Nimebarikiwa. Najaribu kujikamata mimi mwenyewe lakini ego na naenda. Napita. Tena ataniongoza katika maji, tena majani tena ataniandalia meza, sio mbele yako tu, mbele za adui wako. Hilo nalipenda zaidi, nina ubinafsi kidogo hapo. Yaani kwa sababu adui wako sio kwamba tunahitaji kuwapenda, najua hilo, lakini Bwana akinibariki, akitubariki, meza inaandaliwa ya kwangu cha baraka zote mbele za wale wa adui wangu. Waone, waone, kwa sababu baraka za kweli huwezi kuficha. Baraka za kweli zinaonekana katika ndoa, katika familia. Yaani katika familia yangu wengi si wafahamu kwa sababu mimi niko Afrika, lakini nimesikia na wengine, yani vijana, yani watoto vijana si ndio wanasaliwa, alafu hawajakutana na mimi, hawanifahamu sana. Sasa wanasema lakini tunayo baba moja yuko Afrika, na huyu baba yetu tajiri sana. Hawajaniona, hawana habari na mimi, isipokuwa wamesikia toka wazazi, Egon yuko Afrika na ni yeye tajiri, kwa sababu wanashangaa niwezaje pamoja mke wangu niishi Afrika, niendelee Afrika na nikubarikiwa Afrika. Kwa hiyo hata ngao hawamwamini Mungu kama mimi, wanatangaza tuna baba moja yuko Afrika na ni mtajiri sana. Na mimi endelea, endelea kutangaza, endelea kutangaza, endelea kutangaza. Meza imeandaliwa, imeandaliwa na imeandaliwa, tangaza tu kwa sababu ni ya kweli. Muda hautoshi kwa sababu tunahitaji kuomba, lakini mfano mmoja tu, mimi sijui, lakini ningebaki kule Ulaya, sidhani ningekuwa na uwezo kununua. Kwa vichwa vyenu unapata X, kwa sababu nafikiri mzungu amezaliwa na pesa. Sijazaliwa na pesa, nikazaliwa kama na wewe uchi. Na wewe kaka unazaliwa uchi. Ulipotoka tumboni wa mama waliangalia wapi? Usoni kwako. Mara moja wakaangalia, wajue wewe ni nani. Hukusaliwa na napi? Tukuzaliwa sawa sawa kabisa, lakini Mungu anatubariki kabisa. Yaani kwa ushuhuda hiyo moja tu, gari hii mimi sikununua, nimepewa bure bure bure.
Na ina gharama kubwa sana, bure kabisa. Na tena nilipofika hapo nchini, na sisi tuliomba serikali kusamehewa kulipa kodi ya serikali, na kodi ya serikali ya gari aina hii ni zaidi ya gharama yenyewe ya gari, na hatukuwa na hizo pesa. Ikachukua miezi mitatu, na walipojibu walijibu ndio, umesamehewa kulipa kodi. Sasa nisibariki serikali ya Tanzania kabisa, nabariki serikali ya Tanzania. Mungu ana njia zake kuleta baraka, lakini mimi situmie gari hili kwa kuzurura zurura kwenda mjini wasichana wanione na wapiga. Hiyo gari inafanya kazi ya Bwana, haina kazi nyingine. Kuna neno moja katika Watimotheo wa kwanza mlango wa 4. Nataka tumalizie na hilo. Mlango wa 5 wa Korinto wa Timotheo, samahani, wa Timotheo wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 17. Wazee watawalao wema na wahesabiwa kustahili heshima maradufu, hasa wao wajitaabishao kwa kuhutubu na kufundisha. Heshima maradufu. Wachungaji, mimi nawaheshimu kabisa kabisa kabisa, kwa sababu Mungu anawaheshimu pia kabisa, na ninasema ili waamini wasikie. Hiyo heshima maradufu sio shikamoo. Narudia, hiyo heshima maradufu kwa wale wazee, si wa umri, si haizungumzwi, ni wale ambayo wana huduma kuhutubu na kufundisha neno la Mungu. Kuhutubu na kufundisha neno la Mungu. Kwa hiyo hapo naweza kuondoa wale ambao wanajiita manabii wengi, kwa sababu hawahutubu, hawafundishi neno la Mungu, wana bla bla ya kwao ya mambo ya ajabu ili walenge pesa za watu. Hawana lengo lingine kabisa. Wale ambayo wana wito ule ule, wazee ambayo wanaweka hutubu, wanahubiri na kufundisha neno la Mungu, wapewe heshima maradufu. Na hiyo heshima sio shikamoo, mchungaji, mtumishi wa Mungu. Ni vizuri, lakini sio hiyo hiyo. Sio, naona mnashangaa sasa. Tuendelee kuwaambia shikamoo na kuwaheshimu kabisa, lakini hiyo heshima shikamoo na kunyenyekea, alafu kusengenya baadaye inarudisha laana kwako kabisa. Hawa wala mimi, sisi ni malaika, sio malaika. Sisi bado tuna mwili, nasi tunaweza kukosea, lakini mnastahili heshima maradufu. Sasa ukichimba ndani ya maelezo haya unaweza kupata utafsiri mwingine. Heshima maradufu ni kulipwa posho ama mshahara maradufu ama mara mbili ya kawaida. Hapo sikupata amina na waumini. Hapo sikupata amina hata mara moja. Walipa! Kwa nini walipo wana? Mimi namshukuru Mungu, mimi sio mchungaji. Sitaki kuwa mchungaji. Sipendi kuwa mchungaji. Huduma yenu ni ngumu sana. Wala mchungaji usiku simu analia. Mama anaumwa, njoo muombe.
Mtoto anakasheshe saa 5 usiku anahoma. Mee, mnisamehe nikutumia lugha. Nini sio mee, lakini ni mfano tu. Mchungaji utusaidie, hatuna pesa ya kulipa karo. Yaani mchungaji utuombee. Yaani Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Kuvumilia kwenu, yani mimi siwezi bwana. Hiyo ni sababu naingia Jumanne natoka Jumatatu. Mwenye masikio asikie. Lakini pengine hawa wachungaji hawawezi kunifuata kama mjilisti. Kama tunavyosafiri. Vitanda vingi hapo, tunalala vizuri sana kwa mzee, nyumba nzima nzuri sana. Lakini sehemu zingine vijijini bwana, vitanda vya ajabu sana, miguu minne, kila mguu kina utofauti wa urefu na mwenzake, kinapinda kiajabu sana. Alafu hakuna godoro bwana, yani basi ni shari. Basi kila mmoja katika wito wake anapewa uweza. Lakini lengo langu kusema hivi, heshima maradufu. Utafsiri mwingine unasema walipwe posho mara mbili ya kawaida. Ikiwa wanalipwa 200,000 kwa mwezi, walipwe 400,000. Na uamini wengine 400,000? Hujanielewa bado. Ukitoa na wewe utabarikiwa. Wanatoa kwa Mungu tu. Haya basi. Sina pesa. Lakini nikitupa hiyo kitabu juu, sema Mungu akitaka chukua, Mungu atachukua. Itarudi kwangu. Kwa hiyo unapotoa, sawa tunatoa kwa Mungu, lakini inaenda kwa watumishi. Inaenda kwa watu. Na baraka zinarudi kwetu. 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 Ni kanuni za Mungu. Zinaleta baraka za Mungu. Amina. Najua nimetumia muda sikutarajia. Wachungaji. Mimi siwafahamu wachungaji wote. Ikiwa ni mchungaji naomba usimame. Pale unapokaa, naomba usimame. Naomba usimame. Usiogope, sitakufanyia vibaya. Wachungaji. Ikiwa ni mchungaji ambaye umekubaliwa kuwa mchungaji uko hapa, simama tu. Simama tu. Anaweza kuwa mama mchungaji asimame na yeye pia. Wachungaji, njoo nisaidie. Mimi nataka niwabariki nyinyi wachungaji na vitabu. Unaweza kusema ni kitu kidogo, lakini ni kitu kidogo, kitu kikubwa. Na hapo kuna vitabu moja nimeandika mimi, inaitwa Taya Makuku. Na sitaki uokuku, nataka tai. Kwa hiyo watu hawa timu yangu watanisaidia. Mama, tusaidie. Kila mmoja atapata ya kwake. Na naamini utasoma, unajifunza zaidi. Na Mungu akubariki. Kawia, kawia, kawia haraka. Saidia kugawia tu. Baba. Amina. Naweza kugawia, nisaidie tu, gawieni. Kila mmoja apewe. Kila mmoja apewe. Sasa hao ni wachungaji.
Naenda hapana sana mchungaji.
Wale ambaye wana hutubu na kufundisha. Na hatufundishi bla bla na bila kutafiti na kuingia kuandaa, mtumishi hawezi kutoa. Amina. Kwa kuna kazi ambayo hamwezi kuona wanaofanya, kuomba na kusoma na kuandaa kwa ajili ya watu. Huduma yetu si kwa ajili yetu sisi wenyewe, ni kwa ajili ya watu. Wanakwaya, sikiliza, mnaimba vizuri sana, lakini hamimbi kwa ajili ya nyinyi mwenyewe, mnaimba kwa ajili ya watu. Praise team, sikiliza vizuri.
Hampewi nafasi kuimba kanisani kwa sababu mnaimba kwa ajili yenu nyinyi mwenyewe. Hapana, ni huduma kwa ajili ya watu. Na kuna watu makanisani hawaonekani, lakini wana huduma kweli kweli. Nani ndio anafanya usafi katika mahali pa posta? Eh? Nani anapiga deki? Ni huduma pia. Wachungaji wote wamepewa? Wachungaji wote wamepewa? Eh? Sasa ikiwa wako nje mimi siwezi kujua. Na wachungaji wanatakiwa kuwa ndani, sio nje. Sio? Eh? Wewe wachungaji wamepewa. Sasa nina swali moja. Wachungaji mnajua kuna watu wenu hapa ambaye umewabariki, umewakubali, wanafundisha neno la Mungu kanisani. Wapo? Ikiwa umekubaliwa kufundisha neno la Mungu kanisani, simama na wewe. Usidanganye hapo. Wachungaji wapo wana macho. Unafundisha neno la Mungu kanisani. Na watu wasiongezeke sasa.